Mzuri. Mtegemee Mungu. Kila kitu majibu yatoka kwa Mungu. Yeye amesema atakemea naye. Na anayeharibu ndoa yako, na anayeharibu afya yako, mwambie tu Mungu, Baba, shughulika na hii roho iliyotuma Mungu leta magonjwa, iliyotesa familia yangu, hiyo roho shughulika nayo. Lakini watu hawa ni wazuri, Mungu aokoe. Acha mambo ya visasi.
Nianze nawe, nimalize nawe, safari ya niongozwe.
Jitahidi kuomba usiku wa manane, amka omba. Majibu yako nao Mungu. Hiyo shida ulionayo hayuna mtu mwingine wa kusaidia. Majibu yako kwa Mungu, yalete kwa Mungu. Peleka hoja zenye nguvu, peleka Mungu haja yako, akupe majibu. Yeye ana majibu yaliyo sahihi. Peleka hoja zenye nguvu. Acha kutangatanga kwenye makanisa. Tulia hapo ulipo, ni mahali sahihi. Yesu yuko kuhudumia. Inafika wakati unaona kama Mungu amekuacha, unasema mbona ninatoa, lakini sio ni baraka. Yamkini unatoa, ila kuna vifungo vimekufunga mwana wa Mungu, na hivyo ndio vimekushikilia, vinakuzuia usitoe zaka kwa uaminifu. Leo mwambie Yesu aviondoe vitu ulivyo ni ya Mungu. Mwambie Mungu apigane mwenyewe. Mungu afanye kazi kwa bidii. Mungu amesema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, ikiwa utasikia sauti yake kwa bidii, kutunza na kufanya maagizo yake yote anayotuagiza, ndipo Bwana Mungu atatutukuza juu ya mataifa yote duniani na baraka zitatujilia. Acha kudanganyika, ukimbia huku na huku unatafuta baraka. Baraka ziko hapo ulipo. Kaa vizuri na mtumishi wa Mungu, muombee, azidi kutamka baraka. Tafuta sababisho. Isipite wiki mwana wa Mungu bila kutamkiwa na mtumishi wa Mungu ubarikiwe. Tamani sana akutamkiwe ubarikiwe, maana anaposema ubarikiwe unabarikiwa kweli. Baraka za Mungu zipo. Tafuta sababisho. Hiyo shida iliyoko kuiondoa ni Yesu. Wewe sio maskini, acha kujitamkia maskini, acha kujikatia tamaa. Ukasema mimi na hivi hivi, nafanya kazi haziendi, kila mradi nikifungua hauendelei. Hapana, yuko Yesu mwenye majibu yako. Kataa vifungo. Omba sana kwa Mungu, mwambie Mungu ashughulike na hiyo vita ya juu ya familia yako. Kama ni madhabahu unaziona sasa mbele yako, mwambie Mungu aondoe maroho ya mizimu ya mababa, maroho ya ukoo, Yesu ayaondoe. Yesu akiondoa, akikaa yeye, mambo yanakwenda vizuri. Funika macho yako. Kuna andiko moja na nijia kile ngoja niseme. Waamuzi 6:25. Mungu akamwambia Gideoni, ondoa madhabahu ya baba yako na ile Ashera iliyoko mbele yake, yule ng'ombe. Hao ng'ombe huyu waje ukamkatekate, unijengee mimi madhabahu yangu. Alipofanya hivyo, Mungu aliendelea kusema naye, anamwambia akapigana Midiani. Gideoni akapata ujasiri, akaenda kupigana Midiani. Vitu vilivyo navyo sio vya Bwana, sio vyako, ni vya Bwana. Hiyo kilio ulicho nacho cha kulia biashara zangu haziendi, wewe unayetumia mpaka unaweka na mkaa kwenye makopo ya fedha, kwa mkaa huwezi kukusaidia. Ila ukimweka Yesu kwenye kopo ya fedha yako, Yesu atakusaidia na ujenge mazoea Ya kuamka usiku wa manane, mwambie Yesu juu ya kazi yako. Unapoombea kanisa, ongea na mchungaji wako. Baada ya kumaliza kuongea yote, mwambie Mungu, leo asubuhi nikiamka, kuanzia sasa, tangulia kwenye eneo la biashara, kaka malengo ya biashara, waite wateja magharibi, kaskazini, kusini, rudisha wateja wako wote. Mungu atarudisha. Na uwahi kwenye biashara, eneo la kazi, wahi mapema, fanya kazi na ufike uombe. Wewe unasema una mtaji, unaona Mungu amekuacha, na umeyumba kiimani. Chukua hatua ya kumwomba Mungu, yeye anatengeneza njia pasipo na njia. Atakapokutengenezea njia, utapata mtaji. Anza hata kama ni mchicha, tengeneza nyumba kwa nyumba, mtaji utaenda unakuwa siku hadi na siku. Lakini ulinzi wa biashara yako, ulinzi wa afya yako, ulinzi wa watoto wako, ulinzi wa ndoa yako, usiache kutoa zaka. Wako watu wengine watakata tamaa, nafika hatua ya kuona kama Mungu hakusikii, kila ulifanya haliendi. Yuko Yesu mahali hapa, yeye atafungua milango yote, yeye atakutengenezea njia. Naomba upite mbele, wewe unayesema nataka nimwone Yesu leo, nataka nimwone Yesu leo, nimehangaika vya kutosha, biashara yangu haiendi, maombi nimeshindwa. Ni kwa sababu kuna kitu kimekufunga. Ndio maana tamani kuomba, ukisema leo nafunga, unasikia njaa hatari, mara tumbo linauma. Hizo ni hila za shetani. Mara na chuo ukijua kuomba utapiga hata wewe kufanya. Yuko mtumishi wa Mungu mahali hapa, pita mbele kuja kwa Mungu. Mimi nilikuwa nafikisha ujumbe tu, lakini yuko mtumishi aliyeweka mafuta mahali hapa, inaomba kwa ajili yenu, na Mungu anamtumia. Nimeelewa vizuri, pita mbele kuombea.